Saa nyingine huwaga nasema lakini sio kama na joke, lakini saa nyingine inakuwa kama hii sasa hivi serious. Zote ni serious lakini wanatumia kwa utani kwa sababu, lakini serious. Yaani mlivyoimba hivi, huu wimbo hivi. Watu wakiisikia CD kama imeimbwa kwenye redio nini nini, hawatajua ni ibada ya Kiswahili ambayo ilikuwa inaimba zamani zile. Sasa mimi nawaomba, najua ni kazi ngumu sana, lakini ina baraka kubwa sana. Nawaomba. Dokta amekuwa akisema sema, sasa dokta waga anasema sema ovyo wakati mwingine. Lakini mimi nawaambia hivi, tafuteni nyimbo nyingine kama 6 sijui mwe na 12 au 10, mrekodi watu wa Mungu. Kwa sababu msipo rekodi zitapotea hizi. Naomba mrekodi. Itakuwa baraka hata kwa wale ambao wengine hawasikii. Naomba mrekodi na mhifadhi hizi nyimbo kwenye chombo chochote. Mkiweka kwenye DVD na mimi niite nifanye reaction. Kuna wengine wanasema nao watakuwepo. Haya, nilikuwa nimetangaza mgeni ambaye nilikuwa tumeongea Jumapili iliyopita alikuwa yupo, bahati nzuri amefika, yupo katikati yetu, ni dada Noela. Naomba ulisimama tu kwa hivi hivi kimya kimya Jumapili, naomba useme neno lolote kuwasalimia Wakristo wenzako hapa Columbus, Ohio.
Okay, asante. Bwana asifiwe. Nimefurahi kusali na nyie Jumapili ya pili. Nimefurahi mko vizuri kama tuko nyumbani tu Tanzania.
Amen.
Mimi nimetokea nyumbani. Na nawachia mstari wa Filipi 4, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini.
Amen.
Natumai siku nyingine tena tutasali wote.
Amen.
Asante.
Asante sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu sehemu ya kwanza. Bwana abariki kuingia kwako na kutoka kwako, tuenende kwa amani ya Bwana. Tukutane tuongoze wageni wetu ambao hapa ni mara yao ya kwanza siku ya leo. Naomba msalimie kulia na kushoto mgeni wako hapo, hakikisha ukijua ni mgeni nenda naye kwenye Acton Hall. Wageni tunakwenda kula sasa hivi. Kwa hiyo naomba muwashike mkono muwapeleke kule, msiwaache wageni wakae kae. Naomba tuenende kwa amani ya Bwana. Asante. Kwa ile moja ni ya kwangu. Ile mic moja ni ya kwangu. Ile nilikuwa nimevaa leo. Au ni zako?